Awamu hii tangu Harmonize pamoja na Kajala wameweza kurudiana, Dudu Baya alikuwa hajatia neno kiundani zaidi kuhusiana na sakata zima la Harmonize kuweza kurudiana na Kajala, lakini this time ameweza kuweka wazi kwenye video ambayo utaisikiliza hapa na utaweza kufahamu kile ambacho Dudu Baya ameweza kukizungumza kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, lakini kwa kiasi kikubwa ameweza kumponda. Kwanza amempa sifa zake, amempa maua yake Harmonize, lakini pia ameweza kumponda kwa namna fulani hivi na kumpa maneno fulani ya kejeli ambayo of course yanaweza kaa anamjenga Harmonize, kwa sababu Dudu Baya amemzungumzia Harmonize katika namna ambayo ni moja ya wasanii ambao wanaokubali sana na atajisikia vibaya kama akimuona amedrop, wakati ni moja ya wasanii ambao wana talent kubwa, lakini pia wamefanya makubwa sana kwenye industry so far. So anasema kwamba Harmonize ni moja ya watu ambao wana deserve kuwepo at the top, lakini kwa hiki ambacho anakifanya sasa hivi huenda kikamshushia credit kwa kiasi kikubwa sana. Nitakuachia video yake hapa Dudu Baya uweze kusikiliza, ilikuwa ni exclusive interview ambayo aliifanya. Lakini before hatujafika kote huko, mimi naomba nikukumbushe hapa chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Fanya kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapa chini ya hii video. Baada ya hapa like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umekitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues basi wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa. Sasa kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba kuna video clip ambayo sio clip, of course ni interview ambayo Dudu Baya ameweza kuifanya. Alikuwa anajibu kuhusiana na sakata zima la Harmonize pamoja na Kajala kuweza kurudiana na vitu kama hivyo hapo hivi. Amesema mengi na ambayo utayasikia kwenye hiyo video hapa, lakini nikukumbushe tu kwamba ukitazama hiyo video niachie comment yako kuhusiana na kile ambacho Dudu Baya ameweza kukisema hapa. Sasa sitaki kuzungumza mambo mengi sana, mimi naomba nikuachie hii video hapa uitazame mwenyewe, alafu utakuja kuniachia comment yako. Ila naomba nikukumbushe tu kabla hujatazama hii video, basi libonyeze hilo neno lililoandikwa subscribe hapo, utakuonyesha love ya kutosha sana. Enjoy.
Ulishawahi kutumia mahusiano ili kuupeleka muziki wako ufanye vizuri au watu wakufuatilie?
Hatujawahi kufanya upumbavu. Kwa sababu kwanza hapa kuna style. Mimi hapa sasa hivi naweza nikaongea na Posh, si ndio? Tujifanye wapenzi, kumbe sio. Tunaenda tunakodisha Range Rover na mtunza, yani fake life. Sababu unajua magari yanakodishwa siku hizi.
Yeah, sure.
Mimi naenda yadi pale nakodisha ile Range Rover, alafu najifanya namtunza mwanamke wangu, vyombo vya habari vyote. Dudu Baya amtunza Kajala Range Rover. Alafu baada ya hapo waandishi wa habari mkiondoka, driver anasubiri pembeni. Driver ile kampuni sana kuwepo. Ushanielewa vizuri. So maigizo. Lakini mbona wa Nigeria hawafanyi hivyo na wale mastaa wa movie wakubwa pale Nigeria? So they know what they are doing. Kuna wasanii mpaka waga wanaambiwa na watangazaji, unajua nini? Mpe Gigy Money 500,000 halafu mjifanye wapenzi. Kweli Gigy Money anagawa 500,000. Kila saa mko pamoja, waandishi wa habari wanafuatilia. Ushanielewa vizuri? Unakumbuka Young Killer na Jackie Wolper? Ile ilikuwa fake relationship.
Okay. Nimeshawahi kukutana na comment zinasema kwamba Harmonize bila mahusiano yeye anakuwa hasikiki. Unajua Harmonize amefanya ngoma nzuri sana kama Single Again, anafanya vizuri tu. Lakini watu wengi wanakuwa wanafuatilia muziki wake kwa sababu ana date na nani? Wewe yule ni kama mdogo wako kabisa. Tunaweza tukashauri nini ili tuweze kufika mbali? Kendo za mahusiano zimekuwa zikimfanya akiandikwa sana tofauti na muziki wake. Yaani muziki wake hauandiki sana kama mahusiano yake.
Nishafanya interview nyingi. Hakuna msanii mkali, mwandishi mkali kama Harmonize. Na ngoma za Harmonize nazikubali sana. Ikiwepo hiyo aliyokuwa na Kajala, ile nyimbo.
Umeona hata wewe unazungumza hivyo.
Yes, ile nyimbo ni kali, yani mimi naweza nikaliwind mara 10. Kuna ile Never Give Up. Kwa hiyo album za Harmonize mimi nazisikiliza ni kali sana. Lakini dogo anachobugi aachane na haya mambo ya wanawake. Harmonize ni mkali sana. So kinachomchanganya nafikiri yeye, unajua Harmonize alivyotoka Wasafi alianza kila kitu kumkopi Diamond. Yaani ilikuwa alivyotoka Wasafi, ukisikiliza nyimbo ya Diamond na ya kwake kabla hajaanza kuimba mapiano, yaani huelewi huyu ni Diamond au Harmonize. Kwa sasa hivi ukisikia huyu unajua huyu ni Harmonize, huyu ni nani? Huyu ni Diamond. So dogo kwenye kuchange kajipata, lakini anachofeli kutumia mziki wake kwamba anadhani nikirudiana na Kajala, kwa sababu toka juzi mimi waandishi wa habari waweza nasikia anarudiana na Kajala, yani maswali yamekuwayo, yani hawaulizi kuhusu mziki wake. Labda tu kama anataka kuendelea na mambo haya ya wanawake haya, basi acheze movie za ngono tu. Lakini kwa ushauri wangu kama anko, Achana hivyo vitu kwa sababu yeye ni mkali na yuko kwenye top 5. Kwenye top 5 yumo. So hiyo top 5 asicheze. Abaki kwenye hiyo top 5 ya wasanii Bongo Flava wakali.
Wakali sawa.
Ushanielewa vizuri? Yeah.